Shoga yangu aliniomba nimsindikize. Mimi masuala ya ganga ganga wala hata sifiligi kwanza.
Mm.
Naona ananichosha.
Mhm.
Kila siku naenda kumchamba. Na hapa ninavyokuambia nikitoka tena naenda kumchamba. Maana mimi simuogopi kwa kweli. Nishasema mimi namuogopa Mungu tu.
Mm.
Aliye juu, sio so kwanza inaona kama kipepeo vile.
Sasa kipepeo.
Amadi huyu anakuja anachechemea. Shoga yangu vipi, mbona unachechemea au ndo majini?
Mm.
Si ndo kwanza kunipa kisa.
Mm.
Nimefika pale kwa mganga, mganga akaniambia kwa kila mdada mzuri atakapoenda pale kwake akitaka dawa, lazima mwambie sharti labda ulale na mimi ili dawa yako ifanikiwe, labda ifanyeje.
Mm.
Mimi mwenyewe nina uthibitisho kwa sababu nishampelekaga shoga yangu pale.
Mm.
Shoga yangu aliniomba nimsindikize. Mimi masuala ya
E bwana, karibu tena katika channel yetu ya AMaizing TV. Leo tupo nyumbani kwa mwanadada ambaye anaenda kutoa ushuhuda ya ishu ya mganga aliyesemekana anatembea na wateja wake, hasa kina dada wakienda kwake kupata dawa, basi yeye amekuwa akichukulia kama fursa na kuwatongoza. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. E bwana dada, mambo vipi?
poa.
Habari yako?
Ya kwangu nzuri kabisa kama unavyoniona.
Mhm. Okay dada, naona kidogo una furaha sana, una furaha ya kupindukia. Sasa je, tumesikia fununu mtaani kwamba mganga aliyopo katika huu mtaa wenu kwamba amekuwa akitembea na kina dada, yani kwamba yeye amekuwa akichukulia fursa madawa yake anayatumia, mkienda pale kuchukua dawa ananyunyizia hizo dawa na mwisho wa siku anaishi na nyie bila kujitambua.
Wewe unatoka mbali.
Je, ni kweli swala hilo?
Yaani haujakosea kabisa kakaangu. Yaani hata hiki kijiji yenyewe, sijui niseme kijiji, sijui niseme mtaa, tumemchoka.
Mm.
Kila mdada mzuri atakapoenda pale kwake akitaka dawa, lazima mwambie sharti labda ulale na mimi ili dawa yako ifanikiwe, labda ifanyeje. Mimi mwenyewe nina uthibitisho kwa sababu nishampelekaga shoga yangu pale.
Mm.
Shoga yangu aliniomba nimsindikize. Mimi masuala ya ganga ganga wala shoga yangu aliniomba nimsindikize. Mimi masuala ya ganga ganga wala hata sifiligi kwanza.
Mm.
Naona ananichosha.
Mhm.
Basi nikaenda pale, huyo mganga mwenyewe akamwambia ukitaka dawa yako ifanikishe lazima tuje tulale kimapenzi mimi na wewe.
Mm.
Akamwambia ha mganga, akamwambia na kama ulijua hauwezi ulikuja kufanyaje? Hapa lazima ufuate masharti ya nani?
Mm.
Ya mganga. Kwa sababu maisha yako yako matata. Yaani alimwampa vitisho vingi. Unajua vingi, vingi mpaka shoga yangu akakubali kulala naye.
Ah, sasa wewe kipindi hicho kwamba mlienda wote siku hiyo labda kuchukua hiyo dawa.
Jamani mimi nilimsindikiza.
Mhm.
Kusindikiza tu nilisindikiza, nilipofika tu sehemu kaambia kwa mganga pale nini. Mtu anakuja kuniuhadisia shoga yangu.
Mhm.
Maana nilikaa, nasubiri, nasubiri, na ngoja na ngoja.
Mhm.
Mbona hatokezi? Mbona nini kwa mganga kumekuwa ganga au kwa mganga imekuwa nini?
Mhm.
Kidogo Hamadi huyu anakuja anachechemea. Shoga yangu vipi, mbona unachechemea au ndo majini?
Mm.
Si ndo kwanza kunipa kisa.
Mm.
Nimefika pale kwa mganga, mganga akaniambia kwanza mimi nina jini sijui mahapa, ndio maana mume wangu usiku, yaani mimi ndoa yangu na mume wangu haiendi, afu kingine sijisikii kufanya mapenzi na mume wangu. Afu ni kweli shoga yangu, ni kweli mimi sijisikii kufanya mapenzi na mume wangu.
Leti.
Kwa hiyo nilimwamini yule mganga.
Mhm.
Na akasema mimi mume wangu karibu kuniacha, na akiniacha maisha yangu atakuwa ya shida sana, kwa sababu hakuna mwanaume yoyote anaweza kuwa na mimi au mwanaume yoyote akanitaka.
Mbuya
Ndio.
Kwa hiyo akasema, kwa hiyo mganga amesema ili niweze kufanikiwa na niweze hilo jini litoke lazima nilale naye.
Naomba niendeshe.
Yaani kama mimi nalala na mganga, sio mganga ile anavyofanya, sio kwamba anafanya na mimi, eti atakuwa ndo anafanya na hilo jini.
Naendesha kidogo Njoo msukumie.
Na yeye labda haja kukupa ushuhuda kwamba alinyunyiziwa dawa kabla ya kufanya au alifanya hivi hivi yeye kwa kujitambua?
Usinisukumilie hivyo hivi.
Sasa yeye ndo, yani ndo anavyonihadisia, dawa
Au njoo msukume kwa nyuma.
Ah.
alinyunyuziwa, maana alivyokataa kataa mganga akamwambia chukua hii dawa, akamnyunyizia. Akasema mimi nimezinduka, ndo nakuta mganga tayari kashanifanya kile kitu kile. Ndo akaanza kuniambia hivyo na kunielekeza hivyo kama hivyo.
Mm.
Mimi napanda upande.
Kwa hiyo ndo hivyo. Basi alivyonihadisia mganga naye alikuwa anatuchungulia, maana sasa yani katoka hivi naona labda kwa namna nini anatuchungulia.
Jamani, mimi naondoka nyumbani. Sasa unaenda? Mimi naendesha
Mm.
Hey, basi ati mganga anasema eti nitambadilisha mtu kama nyani kutambaza habari zake.
kidogo. So mimi nataka niendeshe, mimi naondoka sasa hivi.
Mm.
Mimi hawezi kunibadilisha nyani. Najua anaongelea tu mimi kwa sababu mimi ndo napeleka muombeni habari zake, kwa sababu naona watu wanamuogopa.
Mimi naondoka. Naondoka.
Mimi simuogopi yeye, namuogopa Mungu tu aliyeniumba.
Mimi mara moja naendesha, alafu
Yeye hana chochote cha kufanya. Na hiyo tabia yake ya kurubuni watoto wa watu aache.
habari gani?
Mbona watoto wa kiume hawafanyii hivyo? Na mimi sijaona kama hata dawa yake inafanya kazi. Maana shoga yangu naona mpaka sasa hivi bado tabia zake ziko pale pale.
Shida zake ziko pale pale. Kugombana, yani sasa hivi ninavyokuambia ndo afadhali hata singeenda. Yani sasa hivi ndo kama ndoa inaachika ndo inaachika vile kama unavyomuona.
Kwamba sasa yeye amedai kwamba mtaa mzima watamjua, hasa wote wanaosambaza habari za yeye kwamba anafanya hiyo, kwamba anafanya hicho kitu na wateja wake, kwamba wateja wake wakija anadiriki kulala nao. Yeye hilo swala akakubali kwamba ni kweli, na watu mliosema kama wewe wamedai kwamba anaenda kuwageuza nyani kwa sababu yeye humu duniani ni kama Mungu tu.
Mungu angekuwa yeye bwana, kutugeuza nyani hawezi kiukweli. Yeye tu ni anajitisha. Labda kwa hao wanaomuogopa ndio maana nikasemaje mimi simuogope. Mimi naogopa tu Mungu pekee aliyeniumba. Sijui nikwambie kama anaweza huko wa kugeuza nyani ageuze, lakini tabia zake tumemchoka. Na narudia tena, tumemchoka tabia zake, hatumuhitaji kumuona.
Na labda hamjajaribu kushtaki kwa labda kwa wakuu wa nyumba kumi au mabalozi au wenyekiti kuhusu swala hili, mmejaribu kuwadokeza, wanasemaje?
Yaani hawa wakuu wenyewe hao, yaani hao hao ndio wanamuogopa. Yaani wanaita wakuu wakuu ndio wanamuogopa.
Sasa wewe kwa nini unatokea kujiamini hivi kuongea kwamba yeye hakuwezi na yule ni kama mganga na inasemekana kashageuza watu kadhaa kuwa vichaa? Wewe unajiamini kwa kipi? Na wewe labda kidogo umechanjiwa.
Hapana, mimi najiamini kwa sababu na Mwenyezi Mungu. Nikiamka lazima nimuombe Mungu anilinde. Nikitembea lazima nimuombe Mungu anilinde. Nikinywa maji lazima nimuombe Mungu anilinde. Nikilala lazima, na yeye kaumbwa na Mungu, kwa hiyo ndio maana mimi najiamini haezi kufanya chochote, na angekuwa ameweza mimi angenifanya. Maana mimi mpaka kwake mimi naendaga. Yaani mimi namfuataga ana tu ana na mchana vitu vyake vyote. Yaani ana tu ana namfuata.
Kwamba wewe huwa muogopi na unamfuata ana kwa ana na unamchana live.
Ehe, sijai kumuogopa.
Kwamba wewe umekuwa ukienda live ukimchana kwamba aache tabia zake na labda yeye hajawahi kukufanyia jambo lolote baya.
Mimi sijui kama kashai kunifanyia, lakini mimi sijai kuona baya lolote lilonipata kwa kweli. Kama amenifanyia ni yeye, kanishinda ni yeye, lakini mimi kiukweli sijai kuona lolote baya lilonipata.
Na labda sasa mashostio zako mtaani mmekipanga kipi, kwamba mnamvalia vijola mkamchane live au mnaenda kufanyaje kwa sasa?
Kwa kweli waoga. Ila mimi kila siku namvalia, kila siku naenda kumchamba. Na hapa ninavyokuambia nikitoka tena naenda kumchamba. Maana mimi simuogopi kwa kweli. Nishasema mimi namuogopa Mungu tu. Aliye juu, sio so kwanza inaona kama kipepeo vile.
Sasa kipepeo yeye anajiita Mungu mtu kwa sasa, kwamba mtaa mzima umemuelewa na unamuogopa. Kwa hiyo kama saizi yeye kama ni Mungu sasa kuhusu swala hili na watu wote ambao wanamzingua yupo tayari kuwageuza paka na nyani.
Awageuze wao, lakini sio mimi. Hawa wanaweza kuwageuza ndo wageuze nao, lakini sio mimi.
Kwamba wao ndo watawageuza.
Awageuze wao, lakini sio mimi. Mimi haezi chochote.
Unasema hawezi chochote kivipi labda?
Ninarudia tena. Hawezi kunigeuza nyani, hawezi kunigeuza nyoka, hawezi chochote kama ni Mungu mtu, sijui Mungu nani, mimi sijai kumwamini. Ni mimi ninachokiamini na muamini Mwenyezi Mungu. Ndio maana nasema mimi hawezi, kwa sababu mimi yupo naye muamini ambaye ni Mwenyezi Mungu tu, lakini si binadamu anayejiita Mungu. Kwanza kuna amri inayosema usiabudu miungu mingine, au wanaogopa wanatenda dhambi, kwa sababu ile tayari kama miungu mingine.
Na je, labda mke wake mlishawahi kumdokeza kwamba bwana mwanamume wako anachokifanya sio kwamba kudeti na watoto wa kike wakija kutafuta pale dawa, mmewahi kumwambia?
Atushamwambia sana yule mwanamke naye asikii. Yule mwanamke sijui naye kama amelogwa, sijui kama amefanya nini. Asikii wala hambiliki. Nishajaribu kumfuata, tushafuata kumwambia hadi mwanaume wake anamshuhudia, hadi mwanaume wake anafanya kitendo kile, lakini hajawahi kumzuia.
Labda kuna dawa alipewa wewe unavyodhani au ilikuwaje?
Kwa mimi wenda, kwa sababu sio akili za binadamu vile akawa vile. Na kwanza hataki hata kusikia neno lolote unamwambia kuhusu mume wake. Kwa hiyo labda wenda alipewa dawa kwa kweli.
Na labda je, kama kwa hapo mtaani sasa ambako watu mnaishi nao majirani, je, kuna majirani wengine amewahi kuwafanyia kitendo hicho?
Watoto wa kike wapo top, tena wanafunzi wa chuo ndo usiseme.
Kwamba hao wanafunzi wa chuo wanaenda kuchukua dawa au?
Dawa nini sasa hivi maisha magumu, wapate kula. Dawa ya nini? Kula. Wapate kula, sio maisha ya chuo yalivyo magumu. Watu washazoea kwao kula ufanya nini boom mpaka alitoka fikiria boom ni leo natoka boom.
Ndio.
Wengine waambiwa Wengine wanaambia ndio hii dawa itakusaidia. Kwa hiyo bumu litawahi kutoka, ushaona wapi? Bumu utazidishiwa bumu. Unatamani kama unapewa laki, unapewa 300,000. Ushaona wapi? Mganga huyu mpumbavu kweli huyu. Mtu kama pewa 300,000 inazidishwa mara 9, yani kwa hiyo ndo unapewa kwa mtu mmoja.
Kwa hiyo kumbe watoto wa kike wakienda kule yeye anachukulia sasa kwake kama fursa.
Sana kama fursa ya kwambia, anawaibisha wanaume kwa kweli. Kwa kweli yule mganga anawaibisha wanaume. Huo uganga ni kigezo tu anatumia, lakini pale hamna mganga.
Kwa hiyo hakuna uganga kabisa.
Pale hakuna uganga bwana. Maneno tu.
Kwa hata mimi leo nikaamua kwenda kule nikachukue dawa kwamba nitakuwa tu najisumbua, nitaliwa tu hela yangu.
Hivi sikiliza nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nachoamini. Imani yako ndio inayokuponya. Kwa hiyo pale hamna mganga. Yaani ukipona ni wewe ile imani, kwa sababu nimetumia hii dawa ya mganga hii basi nitapona.
Ndio.
Lakini eti sio kwamba yeye ndo amekuwa amekutibu. Hakuna, asikudanganye mtu yoyote. Ndio maana hata nini hawa wachungaji wengine walokole samani wanaamini kwamba ukikanyaga mafuta tayari unapona. Lakini wapo wengine wanaokanyaga kweli wanapona, na wapo wengine wanakanyaga fanyaje hawaponi. Yaani kila kitu ni imani. Kwa hiyo ni imani.
Kwa hiyo kwamba ile ni imani ya mtu. Kwa hiyo hata mimi kama nikiamini nitapona.
Ukiamini hiyo Mungu wake utapona.
Ila sasa unawashauri nini watoto wa kike, labda tumalizane watoto wa kike ambao wanatarajia kwenda kwa mganga yule akawape dawa, unawashauri nini?
Wewe makini tu.
Kwamba waende au wasiende kabisa?
Yaani wawe makini, watajua wenyewe, wawe makini. Hauwezi kumzuia mtu, wewe awe makini.
Kwa hiyo kwamba pale ni balaa.
Zaidi ya balaa.
Kwa hiyo kwamba yule mganga ni gusa unase.
Yaani ndo kama hivyo. Ila sio gusa unase, gusa ukamatike.
Kwa hiyo ukienda pale upati dawa, unachoenda kupata ni dozi pia.
Ni dozi kwa kweli. Maana ile sio dawa, ni dozi.
Okay.
Ana watoto wengi huyo mganga, ana watoto wengi mtaani wewe. Kila mtoto mtoto wa mganga. Kila mtoto umeona watoto walikuwa wanazunguka zunguka hapa na mwingine amenipa fungo ni watoto wa mganga. Yaani wana watoto wengi afu hawalei. Kwa nini
Kwa hiyo kwamba yule mganga ana tabia hizo na bado watoto wale.
hawalei? Angekuwa mganga sasa angeji nani naye hata kaza kuwalea watoto wake tu. Akafanya hata watoto wake akawa na mali. Watoto omba omba kila ni kupika chakula je wape. Mimi wameshazoea ukadi kwangu sema tuna ndio hivyo tu wamenipenda, sio kwa sababu na mimi nanyota mtoto wa Mungu.
Okay. Wewe bado subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification na sio habari zetu zitakapokuwa hewani. Asante mpaka wakati mwingine.